Aina tano za mateso mbele yako. Aina tano za mateso mbele yako. Aina ya kwanza ya mateso mwanadamu ni mateso ya kujitakia. Aina ya pili ya mateso mwanadamu ni yale yaliyopungua katika mateso ya Yesu Kristo. Aina ya tatu ya mateso ulionayo mwanadamu ni yale ya kupima imani yako. Mateso ya nne ulionayo mwanadamu ni mateso ya fumbo, na mateso ulionayo mwanadamu ya tano ni mateso ya umri. Kwa hiyo kuna mateso kujitakia, kuna mateso ya kutimiza kilichopungua katika mateso ya Yesu Kristo, kuna mateso ya kupimia imani yako, kuna mateso ya fumbo, kuna mateso ya umri. Akija mtu kukuambia kwamba Mkristo hupaswi kuteseka, Mkristo sijui lazima apate mali, huyo mwongo, amekuja kukudanganya, na hiyo inaitwa injili ya mafanikio. Injili ya mafanikio sio injili ya Biblia. Yesu Kristo huko ametangaza kwamba Wakristo tutateseka, ni sehemu ya mateso yetu, lakini aina gani? Ndio swala kulizungumza sasa hivi. Yeye alisema hakuna mwanafunzi anayeweza kumpita mwalimu wake. Kama yeye aliteseka, na sisi tutateseka. Alipokuwa anakufa pale msalabani, alisema mateso haya kama umepata mti mbichi, je, mti mkavu? Paulo akasema tutapata uzima wetu wa kupitia mateso mengi. Hatuna muda hapa wa kusoma hayo yote, lakini andika sehemu zifuatazo, utazisoma wewe mwenyewe utaona mateso ni sehemu ya maisha yetu, na sisi hatutapata uzima wa milele nje ya mateso mbalimbali. Sasa tutaangalia tu mateso haya aina gani, ndio hicho tu, lakini kwamba yapo. Aliposema Yesu Kristo kwamba wanadamu ninyi wanafunzi wangu, na mwanafunzi hawezi kumpita mwalimu wake. Ukasome katika injili hizi pacha, lakini hasa injili ya Mathayo unaweza kwenda kusoma humo, lakini unaweza kwenda kusoma Mathayo sura ya 10 aya 24. Mathayo sura ya 10 aya 24. Ndio haya aliyosema kila mtu anaenda kunifuata achukue msalaba wake. Hivyo mtu akisema wewe unaweza kupata siku nini bila msalaba, mwongo huyo mtu. Na Yesu akasema atakayeonea haya mafundisho haya mbele ya wanadamu nitamwonea haya mbele ya Mungu. Marko sura ya 8 aya 34 na kuendelea. Tumeambiwa na Yesu tutabeba misalaba yetu, ya kwamba tutapata uzima wa milele kwa kuteseka. Ipo pia katika hiyo Luka sura 23 aya 31 ituambia haya mateso napata mimi Kristo, mti mbichi ninyi mtapata miti mikavu. Luka hiyo sura 23 aya 31. Ndio maana Yesu akasema pia duniani kuna masumbufu mengi na mahangaiko mengi, lakini nyinyi tulieni, kwa sababu mimi nimeushinda ulimwengu. Yohana sura 16 aya ya 33. Na Paulo akawaambia watu tutapata uzima wetu wa milele kwa kupitia mateso mengi. Matendo ya Mitume sura ya 14 aya ya 22.
Kwa hiyo tuzisome sehemu hizi pole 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 pole, tuna kumbe watu wamekuja wakaniambia mateso sio sehemu ya Ukristo, waongo, na wanatafuta jambo lao, wanakutoa katika mstari, watakupiga na pesa. Sasa nimesema aina za mateso ziko